This country.
Kuna mahali umesema uongozi umekuwa wa familia, nikakumbuka kwamba kuna mambo imekuwa ikifanyika hapa Kenya, sio katika kaunti ya Makueni tu peke yake, mambo na uongozi wa kuachiwa ama ile inheritance ya family. Unapata labda baba yangu ameaga, mimi nachukuliwa nawekwa katika ile nafasi labda alikuwa ameongoza, nawekwa kwa njia tu labda za kupiga kura, lakini kuna ile favorism, unapata mimi ndio nitashika ile nafasi. Hizi siasa unaziona vipi?
Ah, unajua sasa hapo ndio tuko na failure. The failure that we have in this country ni hiyo ya kuassume ya kwamba if kama mimi ni kiongozi, then bibi yangu pia na yeye automatically ni kiongozi, ama mtoto wangu pia automatically ni kiongozi. Now na tumekuwa tume create a silent culture ya kwamba kama mimi ni kiongozi na kwa sababu moja ama nyingine nikufe, kama vile wanakufa, wale viongozi ambao wametengeneza hiyo club ya kwamba uongozi uweze ukatoka mahali pengine, wanaendea kwa bibi yangu, wanaambia bibi yangu lazima Usimame, na wanamsupport na anasimama na anapita.
Usimame.
Ah, kama bibi yangu hawezi, wanaenda kwa mtoto wangu, wanamwambia wewe simama, wanamsupport na anapita. So that is a failure on the part of the leadership yenye iko, and that's why we need a shift ya kusema we must entangle ourselves from that kind of colonialism. Hiyo ni colonialism. Unajua, in so doing they are using poverty as a tool of governance. Sasa kwa sababu nyinyi hamna pesa na hamjiwezi na wao ni familia na imekuwa kwa uongozi na ime earn pesa in one way or another, then they use their resources to make sure that nikitoka naleta bibi yangu anaenda wanachukua bibi yangu analeta, wanaenda wanachukua mtoto wangu analeta. Kwa hivyo other people like you and those people come from vulnerable families and poor families, then now they don't have a chance. We need to live in a society where everybody has a chance to become a leader because leadership sio inheritance. You can inherit anything else, but not leadership. So it means therefore we need to open up as a community. We need to open up as a society and make sure that those people, give everybody a chance. Those people who are growing up and they are anticipating to become leaders of tomorrow, they need a chance, regardless of their family background, regardless of where they come from.
Wakati wewe mwenyewe uliwahi fikiria kuwa kiongozi katika nchi?